Zaidi ya kobe 500 wamekamatwa katika nyumba moja iliyopo Mombasa, Zanzibar, ambao wanahifadhiwa kisha kusafirishwa kinyume na sheria. Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa mkoa wa Mjini Magharibi Tobias Gesauda Sedoyeka amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa kobe hao wameingizwa kwa njia zisizokuwa za halali, yaani panyarodi, na kobe hao wanasadikiwa kutolewa Madagascar na kuletwa kwenye nyumba hiyo kwa muda kisha kuwasafirisha na kuwauza nchi za Vietnam.
Mnamo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2019 majira ya saa 8 mchana huko Mombasa, nyumba ya SOS Unguja, kwenye nyumba namba SHA/M/A 117 iliyokodiwa na Huang Hiang Hua Huang, miaka 48, raia wa China mwenye passport namba E6090327 akiwa na Mikidadi Saidi Nangaliwe miaka 32 Mwera wa Mombasa Unguja na Hasani Ramadhani Kondo miaka 35 Mzaramo wa Mombasa Unguja, wote kwa pamoja wamekamatwa wakimiliki makobe 508 kinyume cha sheria, wote wakiwa hai. Kobe hao wanasadikiwa kuletwa kutoka, wanadai kwamba kobe hao wameletwa kutoka nchi ya Madagascar na kuwalea hapa kwa muda, kisha kuwasafirisha na kuwauza nchi za Vietnam na sehemu zingine. Watuhumiwa hao tumewakamata kwa kushirikiana na kikosi kazi toka Tanzania bara na baada ya hapo tukawashirikisha wenzetu wa maliasili. Kwa hiyo tunao mpaka hapa sasa makobe, tunafuata taratibu zingine za kisheria zinafuata.
Hata hivyo, Kamanda Gesauda anasema wananchi na viongozi wa maeneo mbalimbali washirikiane kwa pamoja ili kutokomeza changamoto hizi.
Kwa hiyo ninachoomba viongozi wetu hasa mashea na watu wengine, Mheshimiwa Rais alishazungumza, lazima tuwatambue hawa watu wanafika maeneo hayo. Hawa watu wamekuja wamekodi nyumba nzuri, mtaenda kuiona ni nzuri kabisa ya kisasa, lakini kobe 500 na kitu wako mle ndani, mtu amekodi kwa ajili ya familia. Je, viongozi wa pale waone? Wengine viongozi wanakaa majirani kabisa. Kwa hiyo nilichokuomba ni kwamba tushirikiane wananchi, pambana. Tutatafuta mtu yeyote na tutaendelea kukusanya taarifa kama tulivyokusanya. Tutamfukua popote. Ni vyema akaachana na biashara hapa Zanzibar. Hapa Zanzibar sio sehemu ya kudampo ya watu kufanya vitu vyao.